Okay, wapenzi watazamaji, kama nilivyokuwa nimewaambia kwamba mgeni wetu rasmi alikuwa amechelewa kidogo, Joketi Mwegelo anatoa mkono wa pongezi kwa wachezaji timu zote mbili, lakini pia anapewa maelekezo na kuzungumza na wachezaji. Anakwambia nakutakia kila la heri, anasema asante kwa kudumisha michezo, wachezaji gangamara. Kwa uzuri kabisa anazungumza wale ni Ndanda FC anazungumza nao, kwambia hongera, unasema unaitwa nani? Kwambia okay, niko vizuri, uko vizuri? Ndio kabisa. Anakuambia mjipange, anawaambia karibuni sana. Hapa ndio uwanja wa Mabatini Ruvu Pwani. Kwambia hongera sana, karibu sana. Wanapewa mkono. Nakwambia nimefurahi sana kukuona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maana nilikuwa nakuona tu kwenye vyombo vya habari, leo nimekushika mkono. Refa pale pia anashika mkono na mheshimiwa. Taratibu basi anashika mkono, anakwambia hongera sana refa, kazi nzuri nimeipenda. Anazungumza naye anakwambia tuko vizuri na tumejipanga. Taratibu pia refa anapewa mkono. Wakati huo tamia upande wa kushoto kwangu ni timu ya Ruvu Shooting. Wanapatia mkono, anaambia hongera sana na mjipange. Anakwambia tuko vizuri kabisa. Waandishi wa habari pia wako vizuri kuchukua matukio. Anakwambia hongera sana Ruvu Shooting. Anakwambia gangamara, tunachohitaji ni ushindi kuipatia timu yetu ushindi. Lakini kumbuka kwamba Ruvu Shooting ni timu pekee ya mkoa Pwani ambayo imeingia katika michuano hii hapa ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa 2018 2019. Wanapatiwa mkono wa pongezi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa.